Naibu Spika wa Bunge Bwana Job Ndugai leo ameamua kumtoa nje ya bunge mbunge wa Ubungo Bwana John Mnyika mara baada ya mbunge huyo kukataa kufuta kauli yake iliyodaiwa kuwa inamdhalilisha rais. Mwandishi wetu kutoka Dodoma kule bungeni ametutumia taarifa ifuatayo.
Akitoa uamuzi wake huo baada ya kuombwa utaratibu na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Bwana William Lukuvi, naibu spika alisema.
Kwa kuwa nimekutaka ufute kauli hiyo na hujataka kuifuta, uamuzi unaotaka kuuchukua sasa na kumwambia Sergeant at Arms, askari wangu mliomo humu ndani, mara moja muhakikishe kwamba Mheshimiwa John Mnyika anatolewa nje ya ukumbi wa Bunge na abaki huko hadi kesho saa 3 asubuhi. Naomba jambo hilo litekelezwe mara moja.
Awali akichangia hoja ya bajeti ya serikali, mbunge huyo wa Ubungo alichukua saa huo kueleza ni kwa nini anasisitiza bajeti hiyo haitatekelezwa.
Nimefungua kitabu hiki ili kabrasha la bajeti, nimeangalia kwenye sehemu ya ukurasa wa 93 masuala ya miradi ya maji iliyotengewa bilioni 187, wakati naelewa mpango uliopitishwa na baraza la mawaziri ulikuwa ni wa bilioni 600. Naelewa nini kilichopo kwenye ilani ya CCM. Hii bajeti haitekelezi ilani ya CCM wala haitekelezi mpango wa taifa wa miaka 5.
Akiendelea kuchangia bajeti hiyo ndipo alipomgusa Rais Kikwete, Bunge na Chama cha Mapinduzi.
Na nasema hivi, udhaifu wa Rais Kikwete, tumefika hapa tulipo kwa sababu ya uzembe wa wabunge na bunge. Na nasema haya maneno nayamaanisha, na tumefika hapa tulipo kwa sababu ya upuuzi wa CCM.
Kutokana na kutolewa kwa kauli hizo ndipo mnadhimu mkuu wa serikali na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Bwana William Lukuvi akaomba utaratibu kwa spika.
Kanuni ya 64 inasema D, mbunge yeyote hatatumia jina la rais kwa dhihaka katika mjadala. Mbunge yeyote hatatumia jina la rais tena kwa kutaja na jina lake ndo mbaya zaidi.
Naibu spika akaafikiana na kanuni iliyotolewa na mnadhimu mkuu wa serikali na hivyo akamwamuru mbunge huyo wa Ubungo kufuta kauli yake kama anataka kuendelea kuchangia.
Niliposema udhaifu wa rais namaanisha nini?
Nimesema ulitoe neno hilo ili uendelee kuchangia kama unataka kuendelea kuchangia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ili neno udhaifu wa rais sitalifuta, sitalitoa.
Akizungumza nje ya viwanja vya bunge mara baada ya kutolewa nje kwa amri ya naibu spika, Bwana Mnyika akafafanua ni kwa nini alishikilia msimamo wake wa kutofuta kauli aliyoitoa bungeni.
Kwa mtu pekee ambaye anaweza kufanya hii bajeti iondolewe ikaandikwe upya ni rais wa nchi, kwa sababu bunge halina hayo mamlaka. Bunge haliwezi kukataa bajeti ya serikali, likikataa bunge inavunjwa. Kwa kelele zote ambazo wabunge watapiga, kama Rais Kikwete hata kuja Dodoma au ataita baraza la mawaziri Dodoma, aka withdraw hii bajeti ikaenda kufanyiwa marekebisho, kelele za bunge zitaishia tu siku ya kura, watu watapiga kura ndio, mambo yataisha.
Wabunge mbalimbali waliopata fursa ya kuchangia bajeti hiyo wamejiweka kwenye msimamo ambapo wale wa upinzani wakiipinga bajeti hiyo wakati wale wa chama tawala wakiiunga mkono. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Asante sana Kuringe Mongi. Na bado tukisalia huko Dodoma, katika hatua nyingine, naibu spika wa bunge Bwana Job Ndugai amemwamuru mbunge wa Meatu Bwana Meshaki Opulukwa kuwasilisha ushahidi kwenye ofisi ya spika kuhusiana na tuhuma za mkuu wa wilaya kuhongwa gari na mwekezaji. Kuringe Mongi, endelea tena.
Naibu spika ameutoa uamuzi huo baada ya kuombwa mwongozo na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, uratibu na sera Bwana William Lukuvi kufuatia Bwana Opulukwa kuuliza swali la nyongeza na kutoa tuhuma dhidi ya mkuu wa wilaya ya Momba Bwana Abiudu Saidea ambaye awali alikuwa mkuu wa wilaya ya Meatu.
Kwa hiyo ruling yangu na kuomba na kutaka Mheshimiwa Opulukwa katika muda wa siku 7 uwe umeshatuletea ofisini vielelezo vinavyothibitisha. Naomba wanaopiga makofi wasubiri kidogo tuelewane. Vielelezo vinavyothibitisha jambo hilo kuhusiana na kiongozi huyo wa serikali Kuwa amehongwa gari.
Akitoa tuhuma wakati alipokuwa akiuliza swali la nyongeza, mbunge huyo wa Meatu kupitia Chadema alisema,